Ni sikukuu, Kiswahili lugha yangu, fahari yangu daima.
Kwa heshima na kwa ruhusa ya mgeni rasmi, naomba nimkaribishe mwasilishaji wetu wa pili na wa mwisho siku ya leo, ProfesaMohochi, mdahili masuala ya taaluma, ili anene nasi. Karibu Prof.
Nishukuru kwa nafasi ya kuwasilisha katika maadhimisho ya mwanzo kabisa ya siku ya Kiswahili duniani. Pili, nishukuru makamu mkuu wa chuo kwa wasilisho lake hapo awali. Nimefurahi kwamba nawasilisha baada ya taarabu, manake labda nikiri tu kwamba taarabu huwa inanimaliza sana. Ingeendelea zaidi hata ningechanganyikiwa, lakini hicho kionjo kilikuwa kizuri sana. Mada yangu leo ni hiyo hapo, itanipeleka wapi? Manufaa ya kiuchumi na uendelezaji wa Kiswahili. Sasa hii inarejelea lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo najiuliza, Kiswahili ama lugha ya Kiswahili inaweza kunipeleka wapi? Na wakati huo huo naihusisha na swala la manufaa ya kiuchumi na manufaa ya kijumla. Baadhi ya haya mambo hatutachukua muda mrefu kwayo sana kwa sababu ya muda, lakini nitajitahidi pale ambapo nahisi kuna umuhimu nitaje machache ya kutajwa. Katika kutanguliza kazi hii, niseme tu kwamba kawaida maishani huwa tunalazimika kufanya uteuzi ama uchaguzi wa mambo ya kufanya kwa wakati mahususi na labda yale ambayo hutafanya. Na hili hutegemea mambo mengi, ikiwa ni pamoja na muktadha, mazingira, labda watu wanaohusika na kadhalika. Lakini jambo ambalo kila wakati huwa lipo, na nafikiri ni kawaida ya binadamu, kwa hivyo tusijione wabaya, ni kwamba huwa tunafikiria manufaa, kwamba nikichagua hiki badala ya kile ninatarajia kupata manufaa gani. Ni kitu ambacho tunacho, tupende tusipende. Na nachosema ni kwamba katika lugha hili pia lipo. Kwa hivyo lugha tuiangalie kwa upana, tunapoitumia tunatarajia manufaa gani? Nitoe mfano. Mara nyingi unapokuwa umesafiri kwenda sehemu tofauti, ikitokea kwamba uwe na uwezo wa kuzungumza na wale watu katika lugha yao, tayari huwa umepunguza masafa kati yako nao. Yaani huwa tayari umebisha hodi. Profesa hapa kama angeenda Paris alafu aweze tu kusema bonjour, ça va, je m'appelle Profesa Waboba, tosha. Yule utakuwa tayari umeshamvua kinga fulani, atakuwa ameisha nywea. Sasa hata ukibadilisha urudi kwa Kiingereza, potelea mbali, atagundua kumbe hujui Kifaransa sana, lakini tayari mshafanya connection, wanavyosema wazungu. Katika ununuzi wa bidhaa na huduma, unapoenda sokoni, saa hizi ukienda sokoni Kapsabet, si ajabu unaweza ukajikuta ukiambia yule mama chamege. Si kwamba wewe unajua hiyo lugha, lakini ni namna mojawapo ya kuanzisha uhusiano. Kwa hivyo ni kwamba unafanya uamuzi kwa kutegemea unachotarajia. Labda unatarajia maelewano, punguzo la bei na kadhalika. Sasa katika kujifunza lugha vile vile hili hutokea. Katika elimu nchini Kenya, primary ama shule ya msingi na sekondari, huna hiyo hiari kwa sababu umeshaambiwa Kiswahili na Kiingereza ni lugha za lazima. Lakini una hiari ya kuamua kutumia muda mrefu ama mwingi katika kusoma moja kati ya hizo. Ni nini kinachokuongoza? Miongoni mwa mambo hayo ni unatarajia nini? Labda grade nzuri, labda kuifahamu hiyo lugha na kadhalika. Katika chuo kikuu una uhuru wa kuchagua. Wapo wengi hapa ambao ni wanafunzi wa Kiswahili walichagua. Hawakuchagua bila sababu. Sababu ni nyingi. Moja hizo sababu ni kwamba anatarajia kupata kitu, labda ni kuwa mwalimu wa Kiswahili na kadhalika. Sasa nitaje tu kwamba huu uchunguzi mfupi Ulifanyika kwa namna ya kupitia machapisho na vitabu maktabani, kwa hivyo haikukuwa na suala la kwenda nyanjani. Lakini vile vile tulitumia uzoefu tulionao kama walimu, kama mwalimu wa Kiswahili kwa muda huo wote. Labda nitaje tu katika kudokeza itanipeleka wapi, kwamba maisha yangu yote ya kufanya kazi kabla ya kuwa mdahili ni Kiswahili, maanake sijawahi kufanya kazi nyingine yoyote. Kwa hivyo mimi ni shahidi kwamba kinaweza kukupeleka mahali. Kuna nadharia ya manufaa ya kiuchumi ambayo awali iliasisiwa na mwanafalsafa wa kiuchumi wa kimaadili, samahani, Jeremy mwishoni mwa karne ya 18. Na dhana ya manufaa wakati huo ilikuwa inahusishwa zaidi na kuridhika ambako mtu anapata, mteja hasa, kwa kununua ama bidhaa au huduma, satisfaction, kuridhika, furaha unayoipata. Kisha wapo ambao walisogeza kidogo kutoka kwa mtazamo huo wa kijumla na kuiweka zaidi katika swala la manufaa ya kiuchumi, masuala ya kiuchumi katika mwaka wa 1980. Ikatokea baadaye kwamba inakuwa vigumu kupima huko kuridhika. Unawezaje kujua fulani ameridhika 20% nini? Jambo ambalo lilifanya wanasaikolojia kugundua kwamba kuna upungufu, hakuna nadharia kuweza kupima. Sasa kwa sababu hiyo ikawa sasa hawapimi tena kuridhika kule moja kwa moja, bali wanataka kuchunguza uelekeo. Ni nini ambacho mara kwa mara huyu anapendelea kufanya. Tukimweka katika hali hii, tunamtarajia afanye kile. Huyu bwana Juster naye akapanua zaidi swala la manufaa kutoka kwa bidhaa na huduma tulizoanzia hadi kwa swala la shughuli ambazo tunatekeleza. Kwamba unapochukua muda wako kwenda kutizama sinema, kuna kitu fulani unatarajia kupata kutoka kwa shughuli hiyo. Wapo watu ambao kinachowafurahisha zaidi ni kupika mahamri, wengine kinachowafurahisha zaidi ni kuimba. Kwa hivyo shughuli nazo vile vile tunaweza tukazipima katika mizani hii kwamba ninafanya hiki kwa sababu natarajia nini. Nilivyokuwa nimetaja baada ya hilo swala la tatizo la kupima, wakaona tuiegemeze huku kupata manufaa kwa ule uelekeo, nini ambacho mimi hupenda kufanya mara kwa mara. Katika mkumbo huo kuna dhana nyingine ambazo pia zinahusiana. Moja kati ya hizo ikiwa ni ile dhana ya furaha au uchungu wa kijumla, you know, the overall happiness, kutokana na kitu ambacho unakifanya. Kwa mfano ukiweka, tunaambiwa mfano ukiweka mkono wako, ukitia mkono wako kwenye maji moto unahisi uchungu. Ukitoa baada ya muda utahisi hali inabadilika. Alafu kuna suala la ongezeko la manufaa, kwamba kuna manufaa fulani napata kwa kula, labda kwa kunywa soda mbili, nikinywa ya tatu kuna ongezeko gani? Nafikiri wachumi kina Singoro watatuelewa hapo tukizungumza hilo. Ile utility sio inavyoongezeka. Basi hayo. Kwa hivyo mnaona wana lugha pia tunajua uchumi. Usijibane tu. Manufaa ya maamuzi na manufaa yaliyopatikana. Kwamba umeamua kununua kitu fulani, that is a decision utility. Lakini huenda utakachokipata ni tofauti na kile ambacho ulikitarajia. Behavior experience utility. Wacha nitoe mfano ambao labda kwetu kama watu wa lugha tutauelewa kwa urahisi zaidi. Unaweza ukafanya maamuzi, wewe umeshafanya shahada yako ya kwanza katika Kiswahili, ukafanya maamuzi kwamba unataka kurudi ufanye shahada ya pili katika Kiswahili. Sasa hiyo ni manufaa ya uchaguzi, choice, umeamua. Lakini unategemea kwamba ukimaliza mara moja wewe utapata kazi kwa sababu kuna nafasi za kazi za walimu wa Kiswahili. Lakini kwa bahati mbaya iwe wakati huo nafasi hizo hazipatikani. Sasa unaona uzoefu utakaoupata ni tofauti na kile ambacho ulitarajia. Kuna vyama kama Chakama, Chakita, Cholfakita, Chaukidu wanachapisha majarida na nini ya Kiswahili. Sasa elewa kwamba katika kule kuchapisha kuna wale watu ambao wameajiriwa kufanya kazi katika kampuni hizo, Wanapata ajira kutokana na uchapishaji wa Kiswahili. Na hao wahusika wanaochapisha vile vile kama ni wamiliki wanapata biashara kutokana na uchapishaji wa Kiswahili. Uandishi. Profesa Ipara ameshatajwa na Daktari Janet kwamba alikuwa ni mwandishi na ni mwandishi hadi sasa maarufu. Hawezi akatuambia, lakini na hakika anapata fedha kutokana na uchapishi huo. Mtu kama Wallah bin Wallah, nafikiri mnamfahamu, ni milionea kwa sababu ya uchapishaji na uandishi wa kazi za Kiswahili. Marehemu Ken Walibora, wote tunamfahamu, alijulikana kwa sababu ya uchapishaji, kwa sababu ya uwezo wao wa kutangaza vizuri katika Kiswahili. Swaleh Mdoe pamoja na ile tafakuri yake ya babu, anafahamika sana kwa sababu ya usomaji wake wa habari katika lugha ya Kiswahili. Wapo ambao wamehama kwenda nje kwa sababu hiyo, wengine kwa muda mfupi na kurudi. Kwa mfano Karenga Ramadhani wa Burundi, Karo Robi nafikiri bado yuko huko. Wanaenda wanafanya kazi kwa muda, wanachuma walichochuma, wanakuja. Wengine wameenda na kuzamia kabisa. Kwa mfano wale mtakumbuka mtu kama Esther Githui, siku hizi sasa hata ameolewa huko, anaitwa Esther Githui Ewart. Kwa hivyo unaweza pia ukapata green card kwa hilo. Unaenda kutangaza Kiswahili VOA, unapata bwana ama bibi huko, unabaki huko. Nafasi hizo. Uhariri. Uhariri huu ni katika uchapishaji na vile vile katika habari. Mashirika yapo mengi yanayohitaji wahariri ambao wamesoma Kiswahili vizuri. Kwa hivyo nafasi zipo. Kwa hakika hata si lazima uwe mwalimu wa Kiswahili kama wewe unapenda uhariri. Kuna nafasi nyingine nyingi tu. Tafsiri na ukalimani. Zipo kazi nyingi, yapo mashirika ambayo yanahitaji nyaraka zao kutafsiriwa. Wapo watu wanapata hela na hiyo ndio kazi yao. Na labda huku Kenya si sana, Tanzania utashangaa. Kwa mfano wale wahadhiri chuo kikuu cha Dar es Salaam, wengi wanapata miradi ya madola na madola ya kufanya kazi ya tafsiri. Ukalimani unahitaji tu kujua namna ya kupata nafasi hizi. Niwatolee mfano, kuna wenzetu kutoka chuo kikuu cha Kenyatta na vile vile Moi ambao huwa wanaenda kufanya ukalimani wakati wa vikao vya bunge la Afrika kule mjini Johannesburg. Hiyo si hela ndogo. Mtakumbuka kwamba wakati viongozi wetu walikuwa ICC, ile koti ya makosa ya jinai, walihitajika wakalimani huko. Hizo zilikuwa nafasi za kazi. Siku hizi umekuwa ni mtindo wa kawaida kanisani kuwa na ile hali ya kukalimani. Ndugu Owino atathibitisha hilo. Sasa hiyo ni fursa, na nina hakika wale watu wanaokalimani pale hawaendi nyumbani bure, wataenda nyumbani na kitu cha kununulia watoto maziwa. Ingawaje wakati mwingine ule ukalimani unapotosha hata lile neno, mtu anasema mambo tofauti kabisa. Kwa hivyo uhubiri siku hizi, mahubiri, samahani, lakini mimi ni muumini, mahubiri ya watu wengine ni biashara. Kwa hivyo wanapojua lugha ya kuwavutia watu zaidi, wanafurahi, wanapata manufaa ya kiuchumi. Kwa hivyo wao wanafurahia. Wanatumia lugha gani? Wanatumia Kiswahili. Hiyo ni fursa. Kwa bahati mbaya, hata wale wahubiri wababaishaji ama ambao wana kashfa kama Pasta Ng'ang'a na Pasta Kanyari, kwa bahati mbaya pia wanatumia Kiswahili. Kwa hivyo lazima tukubali pia lawama. Utafiti. Utafiti ni eneo ambalo kuna fursa nyingi sana katika utafiti. Wapo watu wanafanya utafiti kuhusu Kiswahili na wapo wanaotumia Kiswahili kufanya utafiti. Wote hao wana fursa sana hapa. Profesa Mutua akitaka kufanya utafiti unaohusiana na masuala ya uhandisi, ili utafiti huo uweze kuwafaa wananchi, matokeo yake yatahitaji kueleweka na hao wananchi. Kwa hivyo kuna nafasi ya mtaalamu wa Kiswahili kujiunga naye katika kuandaa utafiti huo, kuutekeleza na kuusambaza. Kwa hivyo ni mradi tusijibane tu katika utafiti wa sarufi, bali tujue kwamba lugha ina upana. Katika kufanya utafiti tutakuwa sisi kama wataalamu tunafaidika kwa sababu tunahitaji kudhihirisha uwezo huo, lakini pia katika utafiti kuna pesa, tunaweza kupata pia pesa. Makongamano.
Makongamano huwa ni fursa nzuri sana ya kutangamana na watu. Unapata fursa ya kukutana hata na magwiji ambao labda umekuwa ukiwasoma tu, hujawahi kupata nafasi ya kuwaona. Kunazaliwa pale hoja za utafiti wa zaidi ambazo zinasaidia. Kwa hivyo makongamano yanakuwa pia ni fursa ya wewe kukiendeleza Kiswahili kwa kuandika na kuwasilisha makala, kupata mchango kutoka kwa wataalamu wengine na kadhalika. Binafsi, kutokana na makongamano, lugha ya Kiswahili imeniwezesha kufika sehemu nyingi sana. Imeniwezesha kwenda nchini Kamerun kwa sababu ya makongamano na kwa sababu ya Kiswahili. Ujerumani si mara moja, Marekani, Msumbiji, Misri, sitaki kutaja Unguja na wapi huku Afrika Mashariki. Kwa hivyo ni fursa, unajenga pia, unapanua mtandao wako wa marafiki unaojuana nao. Ufundishaji ambao niliutaja binafsi nimefaidi. Utafiti ambao nimeutaja, nimekaa Ujerumani kwa miezi 6 nikifanyiwa usimamizi supervision na profesa maarufu sana wa isimu jamii Eckhard Wolf kwa miezi 6 kwa sababu ya Kiswahili. Nimefundisha Marekani, chuo kimoja ambacho profesa amekitaja hapa St. Lawrence, Marekani, New York kwa miaka 2, kisha Stanford University, chuo kizuri mno, moja kati ya vyuo vya heshima ajabu, kwa sababu ya Kiswahili. Kwa hivyo ninapojiuliza itanipeleka wapi, ninajua inaweza kukupeleka sehemu nyingi sana. Biashara. Wapo watu ambao kazi yao ni kuuza vitabu kwa mfano, na wanauza vitabu vya Kiswahili. Kwa hivyo kwao ukiwaambia kwamba Kiswahili hakina faida hawatakuelewa. Sanaa ya uigizaji na muziki, tunajua mifano ya watu wengi tu ambao walianza kuigiza shuleni, baadaye wakaanza kuigiza kwenye runinga, hatimaye wakapata kazi, kuajiriwa. Yule binti wa kile kipindi kilichokamilika kabla ya Zola kilikuwa kinaitwa Maria, ameinuka sana kwa sababu ya sanaa ya uigizaji kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Maria alikuwa hata akienda sehemu na ile magari ya caravan yale, ni mtu ambaye kila mtu anataka kumuona kwa sababu ya kutumia talanta yake katika lugha ambayo watu walikuwa wanaielewa. Kwa hivyo nafikiri nitaje tu kwamba lugha ya Kiswahili ina nafasi ambayo ni kubwa sana katika kumnufaisha mtu binafsi na vile vile katika kunufaisha jamii. Tunachohitajika kufanya ni kutizama fursa zilizopo, kuangalia ni wapi tunaweza tukafaidika ili tuweze kukiimarisha zaidi, na si katika hatua ya mtu binafsi tu, bali katika pia asasi na asasi pamoja na makampuni mbalimbali. Nitoe mfano tu wa hivi karibuni hapa chuoni Kibabii. Upo wakati tumekuwa na nafikiri mifano miwili ya mikutano ambayo ilikuwa ina mijadala mikali sana. Mijadala ambayo ilikuwa imechukua muda mrefu, lakini kwa sadfa sijui ilitokea namna gani mjadala ukageuka na ukaanza kuendeshwa katika lugha ya Kiswahili. Baada ya dakika 2 watu walikuwa wameelewana, kwa sababu watu walitoa hoja, watu wanafurahia lugha, hoja hizo, unakuta umeanza kupata uelewa tofauti wa swala hilo na mkutano ukakamilika. Mkutano wa bajeti, nyewe mnajua mambo ya bajeti ilikuwa kali, lakini baada ya muda mfupi Kiswahili kilipoanza kutumika mambo yalikamilika. Kwa hiyo Kiswahili kina fursa pia kuwa msuluhishi wa mambo mbalimbali. Mimi nafikiri nini ambacho naweza kuomba ni kwamba kama chuo, kama namna ya kukienzi Kiswahili baada ya kuadhimisha siku hii, ni kwamba tujaribu kuibua mikakati mahususi ambayo tunaweza tukaipima baada ya muda, ambayo imelengwa katika kuimarisha Kiswahili kiweze kuwafaa wengi zaidi. Kwa mfano, tuhakikishe kwamba wanafunzi wanaojiunga hapa kusomea shahada za juu wanamaliza masomo yao kwa muda unaofaa. Tuhakikishe kwamba Tumetoa fursa kwa wataalamu wa Kiswahili kuchapisha kwa kuanzisha na kudumisha jarida. Tuhakikishe kwamba tunahusiana na wanajamii wa hapa kufanya utafiti kuhusu lugha ambazo labda ziko hatarini kama hizi za mlimani na kadhalika na mambo mengine, ili mradi baada ya kula ile keki na kuweka agano lile, mwaka ujao tuweze kusema kwamba tulikuwa hapa, tumefika hapa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.
Napenda nichukue muda mfupi tu ili kukamilisha yale ambayo yako mbele yetu. Kwanza niungane na wenzangu kushukuru wasilisho la ProfesaMohochi. Kwa wale ambao hawajui ni kwamba tasnifu yangu ya uzamifu, waelekezi wangu walikuwa ProfesaMohochi pamoja na Profesa Ipara. Kwa hivyo hawa ndio ambao wamenikuza kitaaluma. Najivunia sana ninapokuwa pamoja nao, nazidi kujifunza mengi pamoja nao. Alipokuwa akizungumzia uzuri wa Kiswahili nikamkumbuka Bi Juliana Cherera ambaye mwaka huu aliteuliwa kuwa naibu wa mwenyekiti kamisheni ya tume ya uchaguzi. Juliana Cherera tulisoma pamoja naye mwaka wa kwanza hadi mwaka wa nne, akafuzu, tukafuzu katika sherehe moja mwaka wa 2000 akiwa mwalimu wa Kiswahili na jiografia kama mimi. Na alipoteuliwa nikampigia simu nikiuliza hali ilikwendaje, akasema mojawapo ya sababu ya kuteuliwa kwake, licha ya kuwa alikuwa jinsia ya kike, ni uwezo wake wa kufundisha Kiswahili. Manake alihitajika mtu atakayeweza kuwasiliana na umma. Na kwa hivyo mambo mengi ya kimawasiliano katika tume hiyo yanafanywa na Juliana. Kwa hivyo wanafunzi wangu, nimekuwa nikifanya mzaha darasani kwa baadhi yenu kwamba mnateua somo la Kiswahili kwa sababu hamkuwa na uchaguzi mwingine. Leo tumejibiwa na ProfesaMohochi katika hilo wasilisho. Tuteue Kiswahili kwa kukipenda, kwa kuwa kina nafasi nyingi za kutuwezesha kupata manufaa maishani. Mustakabali wa Kiswahili uko vipi? Alivyoeleza profesa katika ngazi ya kimataifa, kitaifa na hata kimaeneo, sitarudia. Nafasi ni kochokocho. Tumefafanuliwa vizuri sana. Nadhani nikirudia nitakuwa naondoa uhondo huo. Kama jumuiya ya Kibabii, sisi hapa ni sura ya Kenya. Ndani mwetu hapa kuna mtu kutoka kila eneo. Tunawakilisha utamaduni wa jamii za Kenya na utamaduni wa Mkenya. Taarab ilipoimba hapa tulifurahia walivyokuwa wakinengua. Kawaida manenguo hayo ni utamaduni wa Kiswahili jinsi walivyokuwa wakituonyesha hapa. Na ina maana kwamba tutafanya mengi. Tutafanya mengi tukishirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba haya ambayo yameoneshwa na shirika la kimataifa, Umoja wa Mataifa, kutambua Kiswahili. Je, sisi ambao ndio wenyeji wa Kiswahili tunafanya nini? Jana tukiwa na daktari tulikuwa tunahojiwa na Culture TV, wakatuuliza swali hilo hilo, mustakabali wa Kiswahili ni upi? Na nikawaeleza kwamba mustakabali wa Kiswahili ni mzuri. Tunaposikia Uganda, baraza la mawaziri limekubali Kiswahili kifundishwe kama lugha ya lazima shuleni, basi mustakabali wake ni mzuri. Swali tunalojiuliza ni hili: wenzetu wanapoanza kukikumbatia Kiswahili, ambaye ndio mwana wetu, sisi wenyewe tunafanya nini? Mimi nina wasiwasi kwamba labda Wanyarwanda, wa Burundi na Waganda watamchukua huyu mwana wetu, wampakate, wamlee, wamkomaze, na sisi tutabakia hapa hapa tu.
Tukiwa tunapambana kuanzishwa Baraza la Kiswahili. Kwa hivyo zote kama tulivyoshiriki ile keki ya makamu mkuu wa chuo na akatupa changamoto kwamba tushughulike katika maenezi na maendeleo ya Kiswahili, tutoke hapa tukiimba Kiswahili, tukilee Kiswahili, tukikuze Kiswahili na tukitukuze Kiswahili kwa sababu ndio uhai wetu. Asanteni sana.